HARMONIZE amepata dili lingine la ubalozi wa kampuni ya Turkish Airlines. Hii ni kampuni ya ndege ambayo imekuwa ikifanya safari za kutoka hapa Tanzania kwenda nchi mbalimbali duniani. Sasa HARMONIZE vile vile amekuwa ni ambassador wa hii kampuni, kwa hivyo atakuwa anaitangaza kwa kiasi kikubwa. Kwenye moja ya posti zake ambazo ameziweka wakati anazungumzia moja ya huduma ambazo zinapatikana ama zinatolewa na Turkish Airlines, ameweka hii video ambayo inaonyesha sehemu ambayo abiria wanaosubiri kusafiri na Turkish Airlines watakuwa wanapata muda wa kufanya mambo mbalimbali. Kwa mfano, kuna hii sehemu ya kucheza watoto. Kwa hivyo wewe kama ni abiria na una mtoto wako, basi ataweza kucheza michezo mbalimbali hapa. Sasa baada ya kuona hii, ameamua kutangaza kwamba mwaka huu 2020 yeye anahisi kabisa anataka kuwa baba. Unaona pengine haya masuala ya kuona Turkish wameweka mazingira mazuri kama haya ya kusafiria, and then kama una mtoto wako basi kuna sehemu kama hii nzuri ya kuweza kumfanya mtoto wako akafurahi kabla ya safari. Basi HARMONIZE hili limempa hamasa yeye kuwa baba. Na msikilize hapo akiwa anazungumza kwamba anatamani na anafikiri mwaka huu 2020 atakuwa baba.
Man. I want to start work on it. I feel like I want to be a daddy. I feel like I want to be a daddy very soon. 2020 is this year. I feel like I want to be a daddy. Turkish, this is crazy for your kid. But if you're flying with your kid, you must come here, Turkish Lounge, and play around. No? But I feel like I want to have kid right now. It's time for my kid right now. So yeah.
Well, sasa umemsikia mwenyewe HARMONIZE anavyoongea hapo. Unafahamu siku hizi amekuwa Mnyamwezi sana, yani uzungu umekuwa ni mwingi, lakini anachokiongea hapo kikubwa tu ni kwamba anafikiria ama anatamani awe baba na anafikiri mwaka huu 2020 atakuwa baba. Unaona? So pengine Sara tayari ameshashika ujauzito ama HARMONIZE ana matumaini ya kwamba atashika ujauzito. Hakuna anayelifahamu hilo kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi sana tangia HARMONIZE ameingia kwenye ndoa, wengi wakimwombea apate mtoto aongeze familia au vipi bana. Of course litakuwa ni jambo kubwa na laheri vile vile, kwa sababu kama unavyofahamu mtoto ni baraka na yeye ameshaingia kwenye ndoa, kwa hivyo ni wakati sahihi sana wa kukuza ama kuongeza familia. Unafahamu wamekuwa wakipendana sana na ndoa yao unaweza kusema bado changa, lakini unaona kabisa ina dalili nzuri za kwamba pengine inaweza ikadumu sana. Au vipi? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.